Baada ya wananchi klabu ya Young Africans kuondoka leo asubuhi kuelekea nchini Afrika Kusini kwa sababu kuifuata Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa robo fainali ya pili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Taarifa kutoka mtandao mmoja wa Afrika Kusini ambao unaitwa Far Post ZA umeposti video ukionyesha kwamba gari la Young Africans likiwa limepata matatizo kidogo, huku akiwa wameandika kwamba klabu kutoka nchini Tanzania gari maalum ambalo limepewa na klabu ya Mamelodi Sundowns Masandawana limeharibika kilomita 5 kabla ya kufika uwanja wa OR Tambo, na hii ndo video ambayo inaonyesha gari hilo likiwa limepata hitilafu kidogo, na ni gari ambalo Young Africans walipewa maalum na klabu ya Mamelodi Sundowns, na kama tunavyojua wenyeji huwa ndo wanakupatia usafiri, japo Mamelodi Sundowns walipokuja Tanzania hawakutumia gari ambalo walipewa na Young Africans, na badala yake gari hilo lilipakia baadhi ya viongozi wao. Kwa hiyo gari ambalo wao waliwapa Young Africans ndio hilo hapo unaloliona. Taarifa ndio hivi kama inavyosomeka kwa Kiingereza kwamba Tanzanian side Young Africans Sports Club designated transport provided by hosts Masandawana broke down just 5 kilometers from OR Tambo International Airport. Na hivyo ndo taarifa ambavyo imekamilika ikionyesha video hiyo na ikisema kabisa kwamba kabla ya kufika airport kilomita 5 kabla ndo sehemu ambapo klabu ya Young Africans wananchi gari ambalo lilopewa Tazama vizuri video hii alafu tuambie umegundua nini.
limepata hitilafu.
Wakati wao walivyokuja Tanzania walikataa gari ambalo walipewa na klabu hii ya Young Africans. Inakuwaje Yanga wanakubali kupewa gari na Mamelodi Sundowns na wanalitumia? Kwa hiyo inawezekana hizi ni janja janja ama mbinu za kuelekea mchezo huu wa robo fainali ya pili ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo katika mchezo wa kwanza timu hizi zilitoshana nguvu ya bila kufungana, yani sare tasa. Mchezo wa pili Young Africans anahitaji sare yoyote ya mabao ili aweze kupita. Tazama vizuri video hii ambayo inaonyesha watu wakiwa wameteremka kwenye gari na coach wa Young Africans Miguel Gamondi naye anaonekana.